Wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa pamoja leo wameungana kufanya usafi wa mazingira ikiwemo kusafisha mifereji ya kupitisha maji taka katika eneo la Tandale kwa Tumbo, ikiwa ni moja ya sehemu ya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi hilo, mkurugenzi wa huduma za utabiri wa TMA Dr. Hamza Kobelo amesema zoezi hilo linaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inahimiza umuhimu wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa wananchi ili waweze kuzitumia katika kutunza mazingira.
Kauli mbiu ya mwaka huu, jiweke tayari na zingatia taarifa za hali ya hewa. Taarifa za hali ya hewa ni pamoja na tahadhari ambazo huwa tunazitoa kwa wadau mbalimbali. Kwa hivyo tunaposema tahadhari, kuna zile ambazo zinazosababishwa na hali ya hewa ya muda mfupi kama vile mafuriko kutokana na mvua kubwa, lakini kuna ile tahadhari ambayo inatokea na kipindi cha muda mrefu, kwa mfano ukame. Sasa kwa sababu tunataka tuzingatie taarifa za hali ya hewa, na huwa tunajaribu kushauri watumiaji wa taarifa hizi wakiwemo mamlaka za halmashauri. Mwaka huu tumeshirikiana na manispaa ya Kinondoni kufanya usafi katika eneo hili, eneo la kwa Tumbo Tandale.
Wito tunaotoa na kitu ambacho tunakifanya kila siku kama sehemu yetu ya kazi ni kuendelea kuhamasisha kutunza mazingira, kwa sababu inapotokea mafuriko basi wao wenyewe wanaathirika, na kama unavyojua sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa ulioingia wa dengue. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kwamba wajitahidi kutunza mazingira yao.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wananchi 80 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi walioshiriki promotion ya Nyakanyaka Bonus inayoendeshwa na kampuni ya mawasiliano ya simu ya Tigo leo wamekabidhiwa zawadi zao za simu aina ya Tecno R6 na Tecno S1. Meneja mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shizel amesema kuwa kampuni ya Tigo imekuwa mstari wa mbele kuwapatia wateja wake simu za kisasa ambazo zinawasaidia kutumia katika masuala mbalimbali ya maendeleo.
Kunyakua simu ni rahisi sana. Wewe nenda kwenye nunua kifurushi chako cha internet kuanzia shilingi 1000 kwenda juu. Ukishanunua kifurushi chako cha internet moja kwa moja unapata bonus ya hapo kwa hapo. Mkumbuke Tigo ni kampuni pekee yake ambayo unapata bonus ya hapo kwa hapo mpaka GB 1. Na bonus hii unayoipata unaweza ukaitumia kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee sana ambayo sisi Tigo tunawapa wateja wetu, kila mteja popote ulipo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa kampuni ya Twin Freight Forwarders Limited Bwana Rogers Gumbo pamoja na diwani wa kata ya Kawe Bwana Muta Rwakatare leo wameshiriki kampeni ya Namthamini inayoendeshwa na kituo cha utangazaji cha EATV na East Africa Radio kwa kutoa michango yao ya taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike mashuleni wanapokuwa kwenye hedhi. Wakizungumza kwa pamoja, wameeleza namna walivyoguswa na kampeni hiyo na kusema kwamba ni kampeni nzuri ambayo sasa itamkomboa mtoto wa kike ambaye hapo awali alikuwa akikosa masomo wakati akiwa kwenye siku zake kutokana na kukosa taulo hizo za kike.
Ni kampeni nzuri ambayo sisi kama kampuni tunaona kwamba ni jambo zuri katika kushughulikia masuala kama haya, kwa sababu kuna watoto wengi sana ambao wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa huduma muhimu ya hizi taulo. Kwa hiyo sisi kwa kuliona hilo tumeamua kama kampuni kushiriki katika hii kampeni.
Na kama kampuni sasa mmeamua kuchangia kiasi gani au mmenunua taulo za kiasi gani?
Sisi tumeamua kwa kuanzia, tumeamua kutoa boksi tano. Boksi tano ikiwa maana kwamba katoni tano za hizi padi, lakini kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi pale ambapo mahitaji mengine yatakuwa yanahitajika.
Kwa kweli kampeni hii imenigusa na imenigusa kiundani zaidi. Maongezi ambayo ninaweza nikasema kwa kampeni hii ni kwamba kwa wale wanafunzi ambao wanakuwa wanakosa masomo kutokana na kukosa mataulo ya kujistiri au kwa Kiswahili kingine tunaita padi, ni kweli kabisa inawarudisha nyuma. Kwanza kabisa kimasomo, kimaendeleo, wanakuwa wana aibu ya kuwa darasani kutokana na kwamba na ile hali inayokuwa inawatokea au inawatokea ghafla.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.